Kama unavyojua kazi zetu za mziki hizi hazikosagi changamoto. Changamoto ni nyingi sana, changamoto nyingi sana. Sababu kipindi cha mwanzoni kabisa wakati naanza, changamoto ilikuwa hela. Ukienda studio lazima ulipe. Ila Mungu alinibariki, sikuwahi kurekodi na hela tangu nimeanza mziki mpaka leo, sikuwahi. Yaani Mungu alinibariki hicho kitu. Na chemistry ma producer, kila producer ninayekutana naye huwa inatokea bahati ya kunichunuku. Wanafanya kazi for free kabisa, kwa sababu na mimi pia huwa ninawasaidia hivyo yani. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo hela. Changamoto ya pili kwa usafiri, kwa sababu studio unakutana nyumbani kwetu pale ni mbali. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa natembea sana na mguu kutoka kwetu mpaka Usagara, kwetu mpaka Komesho, kwetu mpaka Magomeni, Madebeni kule, kwetu mpaka mjini kwa JB, sijui kwa Dani, kwa Andrew, sijui wapi. Kote huko nilikuwa natembea sana na mguu. Kiasi ambacho mwili hadi kuna kipindi ulifikia ukaona unakosa ladha yani. Kwa watu wanasema msanii yule ana muonekano ukikutana naye kama kichaa hivi vile, na watu walikuwa wanaongea. Changamoto hiyo ilikuwa inaniuma sana kwa sababu ilikuwa sipendi kwanza watu wanioneone, cha kwanza. Cha pili ilikuwa sipendi nikifika studio naonekana sina maazi ya kisanii. Hicho kitu mimi nilikuwa sipendi sana. Ndio maana kipindi cha juzi juzi hapa niliposhika hela nikahakikisha nakuwa na muonekano kidogo. Changamoto ya tatu ilikuja kwenye mashabiki. Sababu watu wanaopenda hip hop mara nyingi hiyo inajulikana ni wanaume. Mimi hip hop naita muziki wa tano za washikaji. Yaani muziki ambao ukifanya leo kesho wana wanakuja wanakupa tano nini? "Wewe mwanangu umeticha sana, wewe mkali." Jinsia ya kike wachache sana. Hiyo ilikuwa inaniuma sana kuona naenda kuperform, lakini kwa nini wanaonishangilia ni wanaume watupu, wanawake hawanishangilii? Ila nilipokuja kuimba nashukuru Mungu nikawachukua jinsia zote. Yaani wote sasa hivi wanaelewa, wanawake wanaelewa, wanaume wanaelewa, watoto nao pia nitawachukua hivyo hivyo. Kwa sasa bado, lakini nitawachukua hivyo hivyo watoto nao. Hiyo ni changamoto ambayo kiukweli ilikuwa inaniumiza kichwa. Na mpaka leo bado inaniumiza kichwa kwa sababu kuna mashabiki wa hip hop nikikutana nao wanakera. Oh, sasa zile unachana lini tena? Wewe nini? Chana wewe, unajua zile hazikosekani. Lakini nawaambia tu michano ipo. Kila siku naandika hiyo michano yenu na nafanya nyimbo za hip hop pia zipo. Kwenye hizo nyimbo 38 za hip hop pia zipo. Sio kama hamna, zipo pia. Mkitaka pia nitatoa. Changamoto ya nne. Changamoto ya nne. Changamoto ya nne ni maadui aisee. Changamoto ambayo nakutana nayo aisee. Noma sana maadui. Unajua hamna kitu kibaya kama maadui. Alafu bora adui ambaye anakuonyesha uadui, yani anajua kabisa huyu mimi namchukia kuliko yule ambaye unacheka naye afu adui. Hao mimi nawachukia sana. Yaani siwapendi hata kidogo. Yaani bora unionyeshe unanichukia ili mimi nijue nakukwepa vipi kuliko ukionyesha unichukie. Au maadui wa hivyo mimi wananikera sana. Sababu kuna wengine ni ndugu zangu kabisa na nawajua, kuwataja siwezi. Mambo yangu mimi kumwambia mtu mwingine wewe nakera sana. Yaani hiyo ni changamoto ambayo kiukweli, yani nikizungumzia huwa nasikia hasira sana. Mimi nafanya mziki bro, nafanya mziki kwa ajili ya watu wa Tanga, nafanya mziki kwa ajili ya familia yangu, pia nafanya mziki kwa ajili ya management yangu nayo ifaidike, ili na wao wasichoke kunisupport, wasinikatie tamaa. Ndio nafanya mziki kwa ajili ya hivyo vitu. Kwa mtu ukianza kunikatisha tamaa ama kuongea maneno tofauti na ambayo mimi nayafikiria, huwa nakuona snitch, adui. Mimi nakutana na maadui, mimi nishaishi na rafiki yangu akanifukuza kwao kwa kunitupia mabegi na nguo na kuniambia usirudi hapa. Nishaishi naye rafiki yangu kabisa, tena mwanangu kabisa. Kumtaja tu ndo siwezi, yani ni mwanangu. Na mpaka leo Mungu amejalia bado ni mwanangu. Japo watu wananiambia achana naye, fanya hivi, lakini no, ana mema yake alifanya na ana mabaya yake. Kwa hiyo bado ni mwanangu. Changamoto nyingine ilikuwa ni mazingira ya nyumbani. Unajua nilikuwa narudi usiku, unakuta unaenda show, unaenda wapi, unaenda redio usiku, saa nyingine vipindi vya usiku, ukirudi usiku watu wamelala. Kakaangu akai nyumbani, anakaa wazazi. Sasa kwa kuongea wazazi tena, mama nifungulie. Ila namshukuru sana mamangu, hakuwahi kuchoka. Hakuwahi kuchoka kabisa. Yaani kwa nikirudi usiku tena alikuwa ananiambia vipi kazi yako inaendeleaje? Umeona? Japokuwa ilikuwa mimi inanipain, naona kama namsumbua. Hiyo ilikuwa changamoto mpaka ikafikia wakati nikasema dah, inabidi nihame nyumbani. So ni kama nyumbani nikaanza kukaa kwenye mageto mageto ya wana, nakaa kwenye mageto mageto tu ya wana nini. Mpaka sasa hivi naishi nyumba moja na meneja yangu. Yaani hizo ndo changamoto ambazo nimepitia. Changamoto nyingine, changamoto zingine nazo haziji. Kila nikizikumbuka haziji. Changamoto nyingine ambayo niliwahi kukutana nayo afu nikasema dah, noma, ni changamoto za kuzomewa. Changamoto za kuzomewa ni nyingi sana. Na naamini mpaka leo pia wapo ambao wananizomea kisirisiri. Kwamba huyo huwezi, huyo hutoki.
Sitatoka kama unavyosema wewe, lakini naamini kwa juhudi, bidii zangu mimi na management yangu tutafika mbali, afu utaamini. Changamoto za kuzomewa, shazomewa, shatukanwa, unajua zile shuka wewe, mtu anakutusi tusi kubwa ambalo mbele za watu huwezi kulisema, mtu anakutusi. Ilikuwa inauma na inaniuma sana, sio siri mpaka leo. Yaani hata leo nikutana na msanii mwenzangu naye anatukanwa au anasema vibaya, huwa ninaumia sana. Nishashiriki mashindano karibuni 8 mkoani na nje ya mkoa. Nishashiriki sana mashindano hayo, kila nikishiriki ndio hivyo. Sishindi mshindi wa kwanza, lakini kwenye nafasi tatu zile huwa sikosekani. Mpaka kuna kipindi majaji wengine wakao wananijua wakaniambia, bwana wewe sio msanii wa mashindano, wewe superstar, alafu fuatilia mastaa wote duniani, hakuna aliyetoka kwenye mashindano. Basi ni kama hivyo.